Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Jazakallahu khairan wa ba'da alkhairi aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al al-Qur'ana lana fi dunya qarina wa fil qabri mu'nisa wa 'ala as-sirati nura wa fil jannati rafiqa wa minan nari sitran wa hijaba wa ila al-khairati kulliha dalila. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno yaliyotoka kusomwa ni maneno matukufu yaliyoko katika surati Naziat yanayosema fa idha jaat at-tammatul kubra. Maneno haya Allah tabaraka wa taala ameyaleta. Nyuma ya maneno hayo ni baada ya kutaja vile ambavyo alivyotuumbia kwa kusema mataan lakum wa lian'amikum, na vile alivyovitaja ni pale alipoanza kusema namna gani alivyoitengeneza mbingu, rafaa samkaha fasawaha wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, namna alivyoingiza mchana na usiku. Kisha baadaye wal arda ba'da dhalika dahaha, akatoa maelezo kwamba ardhi kaitandaza, akhraja minha ma'aha wa mar'aha, ikatoa maji na malisho, waljibala arsaha, na milima akaimarisha. Baada ya kutaja vyote hivi akasema mataan lakum wa lian'amikum, ameviweka hivi ni matumizi yenu nyie pamoja na wanyama. Lakini pamoja na kutumia hivi alivyovitaja, sasa tunaanza aya iliyosomwa leo, fa idha jaat at-tammatul kubra, fa idha jaat at-tammatul kubra, utakapokuja msiba mkubwa. Fa idha jaat at-tammatul kubra, atamma bimaana almusiba allati tatummu ala ghairiha, msiba ambao unazidi misiba yote. Tatummu ala ghairiha ay tazidu ala ghairiha. Utakapokuja msiba mkubwa, na msiba huo Allah tabaraka wa taala yaqsidu biha alqiyama, anakusudia kwa neno hili msiba huo ni siku ya Kiyama. Na tamatul kubra, msiba mkubwa ni pale litakapopigwa lile parapanda la kuwafufua watu. Huu ndiyo msiba mkubwa. Kama leo unahisi tokea mama yako amefariki huna raha, lakini jua kuna kitu kinakuja kinaitwa atamatul kubra. Huo ni msiba zaidi ya msiba wa mamako. Na kama babayo amefariki, unaona kwako ni jambo kubwa, huwezi kulistahamili, Allah anakufahamisha kuna kitu kinaitwa atamatul kubra, msiba mkubwa. Na kama amefariki mwanao huna raha, jua kuna msiba unakuja mkubwa kuliko kuondoka huyo mwanao. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa idha jaat at-tammatul kubra, utakapokuja huo msiba mkubwa, yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, siku hiyo atakumbuka binadamu alichokifanya. Leo hii unaweza ukawa machino, ukiulizwa hiki nilisahau, sikuwa mimi, alikuwa yule, mmenisingizia. Lakini msiba mkubwa utakapokuja, yatadhakkaru al-insanu ma saa, atakumbuka binadamu alichofanya. Kona zote alizopita atajua kwamba kona hiyo nilipita ni mie, pesa ile ilipotea ni mimi, paliibiwa pale nilikuwa mimi, alisengenywa fulani akaangushwa katika mamlaka nilihusika mie. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma saa, atakumbuka alichofanya. Na Allah tabaraka wa taala, An'ami 31, Surati al-An'am, sura ambayo tulitoa faida, ni katika sura zilizokutanisha ismul jalala. Surati al-An'am 31, Mwenyezi Mungu anasema qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah hatta idha ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala saa ma yazirun. Qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah. Naam, ala dhuhurihim taban, wa hum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim taban. Mwenyezi Mungu anasema qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah, wamekula hasara wale ambao wamekadhibisha kutano la Allah tabaraka wa taala. Fanya ibada lakini ukakadhibisha kutano, na kukadhibisha kwenyewe ni kuishi kama hakuna siku mtakutana naye, wakati yeye anasema famulaqihi, ipo siku utakutana naye. Qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llah hatta idha ja'atuhum saa baghta, mpaka kitakapowafikia kiyama ghafla, qalu, watu watasema ya hasratana ala ma farratna fiha, hasara iliyoje kwa yale tuliyoyapuuza katika hiyo dunia. Leo unaweza ukaona vikao kama hivi vidogo tu havina maana, au waliokaa hawana kazi, lakini siku kiyama kimekuja utasema ya hasratana, hasara iliyoje kwetu, ala ma farratna fiha, kwa yale tuliyoyapuuza. Tukiambiwa fanya hivi, mimi na akili bwana, fanya hivi bwana, mimi naelewa bwana.
Haya maisha mimi na experience, mimi najua. Lakini ipo siku utasema ya hasratana ala ma farratna fiha. Na Allah anasema wahum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim, nao watabeba mizigo yao mizito, bimaana madhambi juu ya migongo yao. Wahum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim. Mwenyezi Mungu anasema ala, stuka, ala, tambua, saa ma yazirun, ni mabaya sana wanayobeba. Na imekuja ala ghairu amilin litanbihi. Tunasema ghairu amili ni chombo kikiingia hakifanyi mabadiliko yoyote, kama zile zingine tulizozizoea, ikiingia an inafanya nasbi, ikiingia fi inafanya jari na kadhalika. Sasa ala ghairu amilin litanbihi. Na katika adawati hizi zipo muhmala wa muhmala, zingine zikiingia inakuwa muhmala tu, neutral, yani linalofata linakuwa vile vile. Sasa Mwenyezi Mungu anatustua, anasema ala, stuka, kuwa mjanja. Ukikaa hapa ndio unastuka, ukienda nje unapigwa. Na Mwenyezi Mungu anapotumia ala liyunabbiha samiu ila ma yulqa min alkalam, amstue mtu aangalie kile anachoambiwa ni kitu gani. Wayufidu ma'a tanbihi, pamoja na kukustua hii ala inakuwa tahaqqaqa ma ba'daha. Ala saa ma yazirun, ni mabaya sana wanayoyabeba hawa watu, kama ilivyokuja ala katika Qur'an, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Katumia ala pia. Ala, stuka ujue kwamba auliya Allahi, vipenzi wa Mungu, la khawfun alayhim, hawana hofu, wala hum yahzanun, wala hawana huzuni, vipenzi wa Mungu. Ukiona we maisha yako kila ukikaa unasikitika tu, maana kuna watu ukimwambia salamu alaikum, wa alaikum salam, shekhe vipi, anakwambia tu ah, acha bwana, maisha haya sijui tunakokwenda wapi. Kila mmoja atasema lake. Mwingine atasema ah, dunia ishaharibika hii. Mwingine atasema ah, mama anatupiga. Sasa ukiona wewe ni mtu wa huzuni kila siku, kuna kitu umekosa. Qur'ani inasema auliya Allah la khawfun alaihim, si waoga waoga wa mambo. Kuna mtu kesho inamtoa nafsi, hana raha, anawaza kesho. Kuna mtu kesho kutwa inamtoa roho, anawaza kesho kutwa. Tuingie katika vipenzi wa Allah tabaraka wa taala. Tukiingia tukawa katika min auliya illa, ndio inapatikana ile la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kwa ala nyingine, inna awliya Allah, vipenzi wa Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sasa tuikumbuke siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema yauma yatadhakkaru linsanu ma saa. Turudi katika Naziati, siku atakumbuka binadamu alichofanya. Waburrizatil jahimu liman yara, tuko penyewe, na itadhihirishwa jahim. Jahimu ni ismu min asma'i nar, ni jina katika majina ya mioto aliyoiandaa Allah tabaraka wa taala. Ameandaa mioto mbalimbali, na ndio maana utakuta baadhi ya madai wengine wanasema ipo jahannam.
Na imeitwa Jahannam libu'di qahriha, libu'di qahriha, libu'di qahriha, kwa kina chake kilivyo kirefu ikaitwa Jahannam. Kwa lazima tujue kwamba imeitwa Jahannam kwa sababu gani? Futi zake ni nyingi. Hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametutajia jahim, wa burrizatil jahim, na imeitwa jahimu lishiddati taajuji, kwa ukali wa ule moto wake, kwa ukali wa moto wake. Wa burrizatil jahimu liman yara, itadhihirishwa jahimu siku hiyo, liman yara, liman yastahiqu an yadkhulaha, kwa anayestahiki kuingia katika hiyo jahimu. Tumefasiri hivyo kama ilivyokuja Qur'ani surati Shu'ara aya ya 91. Mwenyezi Mungu anasema waburrizatil jahimu lilghawin. Shu'ara, itadhihirishwa jahimu kwa watu waovu. Shu'ara 91. Kama namba nitakosea mtaniweka sawa. Waburrizatil jahimu lilghawin, waburrizatil jahimu lilghawin. Unaweza ukavuta hapo kwa sababu ni aridhu lisukuni sana tu eh. Waburrizatil jahimu lilghawin. Sita eh? Sita harakati eh? Unaweza ukafanya hivyo, lakini usifanye katikati hapo, utakuwa umeharibu. Ufanye katikati wa burrizatil jahim, kwa sababu hii ni madul asli la yanqusuhu ala haddihi wala yazidu eh? Tutakwenda tu mbili eh? Hata kama mimi nilizidisha kidogo, basi na mimi nimo katika wale wale, natakiwa nipunguze ziwe mbili tu. Waburrizatil jahimu lilghawin. Mbona eh? Utadhihirishwa moto wa jahimu kwa watu waovu. Waburrizatil jahimu liman yara, tumesema kule katika Naziati. Na utadhihirishwa moto wa jahimu kwa yule anayestahiki kuingia. Na tukasema kwamba mioto iko namna nyingi, kuna jahannam, kuna ladha, kuna asair, kuna sakar, kuna alhutama, kuna aljahimu hiyo tuliyotaja, na kuna alhawiya. Aina saba hiyo eh? Au tumeruka kidogo? Inafika saba. Kuna jahannamu, kuna ladha, kuna sair, kuna sakar, kuna hutama, kuna jahim, kuna alhawiya. Tuko pamoja eh? Hii aina ya mioto hauwezi kuiepuka hii zaidi ya kufanya ibada tu. Mjanja ni yule ambaye kila siku anachukua zile pointi tatu. Subhi chukua tatu, dhuhuri chukua tatu, laasiri chukua tatu, pointi zako hizo. Magharibi chukua tatu, Aisha chukua tatu. Tatu mara tano inakuwa ngapi? 15 eh? Kila siku ndo pointi zako hizo, ndo pointi zako hizo. Achana na wale kwamba tumebakiza ngapi tumkamate, achana na wale jamaa wale. Ndiyo, kwa sababu tuko duniani hatuishi hivyo hivyo. Hakuna haja ya ngumi na kupigana sana, kidogo kidogo tutafika pahala tutaelewana tu. Lakini tusisahau siku ya kurudishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa siku hiyo itasogezwa jahim kwa yule ambaye anastahiki kuingia katika hiyo jahim. Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia sasa, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima Hiya almawa. Fa amma man tagha, ama yule ambaye atakaidi, atakayefanya jeuri, atakayechupa mipaka. Fa amma man tagha, ama atakayekaidi, wa athara, na akathamini sana alhayata dunya, maisha ya dunia. Kupenda dunia kupo, eh? Kila mtu anapenda an yakuna thiyabuhu hasana, nguo yake iwe nzuri, wa baituhu hasana, na nyumba iwe nzuri. Tunachogogora hapa, wa athara, akathamini sana alhayata dunia, maisha ya dunia, kathamini sana, yani hana muda wa akhera kuitafuta. Na neno tagha, jawaza alhaddi ala almaasiya, ni mtu ambaye kapindukia kwenye maasi, katopea kwenye maasi. Wa athara alhayata dunia, na akathamini zaidi maisha ya dunia. Fa inna aljahima hiya almawa, jahimi ndiyo makao yake. Na siku zote mwenye kuthamini sana dunia, adharra bi akhiratahu, lazima aumie akhira tu. Hiyo haina namna. Ukithamini sana dunia, Mtume ndivyo alivyosema, akhera lazima uchemke. Emu balance maisha yako, usiumizwe sana na dunia, isikuumize sana. Masahaba walifaulu, walichukua wakaitupa dunia na maisha yao yalikwenda, na Mwenyezi Mungu aliwaneemesha. Lakini ukiiweka mbele, usiichoshe nafsi yako fi talabi dunya, fa inna rizqa maqsum wal haris mahrum. Mungu ikaigawa riziki bwana, na mwenye pupa siku zote huambulia patupu. Sasa usiwe katika wale khasira dunya wal akhirah. Tunasogea wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atakayehofia, atakayeogopa kisimamo cha Mola wake. Kama tulivyoambizana, ni siku ya kisimamo, na ndiyo maana ikaitwa ni siku ya Kiyama. Tafsiri yake ni siku ya kisimamo. Wa amma man khafa maqama rabbi, ama yule ambaye atakayehofia, atakayeogopa kisimamo cha Mola wake, wanahan nafsa, na akaizuia nafsi, anil hawa, na starehe zenye kuangamiza na matamanio yenye kuangamiza. Nafsi inatakiwa izuiwe, na ndiyo Qur'ani ikasema qad aflaha man zakaha, amefaulu atakayeitakasa nafsi. Nafsi inatakiwa ifike pahala ilazimishe kwamba hili ndio analotaka Mungu tufanye. Ifike pahala uiambie hili Mungu hataki tuache, wala usitegemee Mungu atakuja kutoe kilabuni akulete msikitini. Umepambana. Unaposema Mungu mi hajanijalia kusali, umepambana kwenye kusali ili Mwenyezi Mungu atie kadari zake pale, aweke nguvu zake pale. Mungu hajanijalia, onyesha mapambano. Nafsi hutakaswa hii kwa nguvu, ilazimishe, ndio itaelekea. Wakad khaba man dasaha, na amekula hasara, kaondokea patupu yule ambaye atakayeiviza nafsi yake, kaiachiliza, dasaha, kaiachiliza mpaka ikavia, ikawa ovu, mpaka pakatiwa muhuri katika moyo. Na ndiyo maana katika Naziati Mwenyezi Mungu akasema wanaha nafsa, lazima uikataze we nafsi anil hawa, na matamanio yenye kuangamiza. Matamanio yenye kuangamiza yapime, tunayajua.
Wala hapahitaji mahesabu. Shekhe, niorodheshe kwenye daftari niyajue matamanio yenye kuangamiza, halafu baadaye nianze kupambana nayo. Wewe hujui disco ni matamanio yenye kuangamiza? Hujui hilo? Sasa yule ambaye atakayekataza nafsi yake anil hawa, na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, hakika Mwenyezi Mungu anakuhakikishia ukishafanya hivyo tu, fa innal jannata, hakika pepo, hiya almawa, ndiyo makazi ya mtu ambaye kaikataza nafsi. Acha, usirembee tu nafsi yako. Kapita mwanamke yuko uchi, unarembea tu, unarembea tu, unarembea tu mpaka anapotea. Huna muda wa kukataza nafsi. Fanya juhudi tuione, na ukifanya hivyo maisha yako yatakuwa mazuri. Shekhe, hutopapatika na mambo. Qur'ani imethibitisha Nahli 97, Nahli 97. Yaani ukiidhibiti nafsi umefaulu. Idhibiti tu utafanikiwa. Kama ilikuwa changamoto ni pesa, utafanikiwa. Kama ilikuwa changamoto ni watoto, utafanikiwa. Surati Nahli 97, Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan min dhakarin au untha lanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Man amila salihan, atakayefanya mema, min dhakarin au untha, mwanaume au mwanamke, atakayefanya mema tu, min dhakarin au untha, mwanaume au mwanamke, lanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa huwa mu'min, na akayafanya hayo akiwa ni mu'mini mzuri, lanuhyiyannahu hayatan falanuhyiyannahu, kwa hakika tutamfanya aishi hayatan tayyiba. Ndivyo tutamfanya aishi maisha mazuri. Man amila saliha, atakayefanya mema, min dhakarin au untha, mwanaume au mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ana imani katika kile anachokifanya. Lanuhyiyannahu au lanuhyiyannahu, falanuhyiyannahu, iko hivyo hayatan tayyiba, halafu ikaja wala najziyannahum, ndio hivyo na hakika tutawalipa ajrahum, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa uzuri wa kile ambacho walichokuwa wakikifanya. Maisha yako yatakuwa ni tayyiba. Lakini ukiwa na wasiwasi na Mungu, una wasiwasi na maelekezo, kila siku utakuwa unaambulia patupu. Unadhani we uongo wako ndio unatengeneza riziki, utapeli tapeli labda ndio unatengeneza riziki. Haiwezekani. Utapeli hautengenezi riziki, unakimbiza riziki. Kuwapangapanga watu hutengenezi maisha, unaharibu. Nakupa mfano mmoja. Kuna kiswatun waqi, kuna kisa kimetokea hasa. Jalasa bai'u alburtuqala fi qari'ati tariq. Siku moja muuza machungwa kakaa njia panda na machungwa yake kapanga. Wewe unaona kwamba kuwapanga watu ndo maisha, ndo unafanikiwa. Muuza machungwa kakaa njia panda, anauza nini? Machungwa. Famarrat biqurbihi alajuza, akapita bi mkubwa pembeni pale kwenye machungwa yake. Kaja bi mkubwa kapita. Wasaalathu, akamuuliza yule mama, anamuuliza yule muuza machungwa, in kanat hadhihi thimaru almaruda lilbai hamida, hivi haya machungwa uliyoweka hapa baba Ni machachu? Sio machungwa unaweza ukakata chungwa ukala, kama una madonda ya tumbo ukasikia mpaka tumbo linachemka. Kama hauna basi lazima ukunje sura. Sasa Waarabu wanaita chungwa la namna hiyo ni hamidhatun, ni chachu. Sasa yule mama anamuuliza muuzaji, haya machungwa yako baba vipi? Ni machachu? Unajua kanuni ya biashara bwana. Yule bwana akajua moja kwa moja huyu mama hana shida na machungwa machachu. Huyu itakuwa shida yake target. Nikimwambia tu ni machachu hanunui. Faradda alaiha, akampa majibu akamwambia, bal hulu, haya machungwa bana matamu, bi mkubwa, matamu kabisa. Kam yalzamuki ya sayyidati, unataka mangapi mama? Kamwambia matamu, alafu anamuuliza unataka mangapi? Raddatil ajuza, yule bi mkubwa akajibu akasema, wala habatan wahida, sio chungwa tu, hata mbegu yake sihitaji, hata mbegu sihitaji. Ndio bwana kana shashindwa kuuza hapa, nimekosea wapi? Ah, mama anazingua tu, sio mnunuzi. Akasema mama kazingua, sio mnunuzi. Lakini mama alipomuona yule bwana kama vile anakasirika, akamwambia hivi, ana arghabu fi shira'il alburtuqal alkhamid, mimi nataka ninunue chungwa lenye uchachu. Fazaujatu ibni hamilatun, mke wa mwanangu ana mimba. Sio wanawake wenye mimba jamani. Yule bwana amebugi, amesema machungwa ni nini? Matamu. Mnunuzi anataka machachu kwa ajili ya mwanamke mwenye nini? Mwenye mimba. Akasema brother, usikasirike, inna zaujata ibni hamila, mke wa mwanangu ana mimba. Wa hiya tashtahi ta'aman hamida, anataka vile vyakula vyenye uchachu uchachu, usikasirike. Yule bi mkubwa akaondoka zake. Nakupa mfumo wa maisha yako unayotaka yaende ya upigaji upigaji tu, piga tu unapiga tu unapiga, yaani mwisho wa kupiga shekhe lazima upigwe. Kama uamini endelea, kama uamini shekhe endelea. Na ndiyo kanuni ya maisha yote, manzana zunia lahu walau bijidari, ndio maisha. Ukichapa unachapiwa hata kama home. Maisha. Usikasirike shehe, nivumilie tu. Usikasirike, twende hivyo hivyo. Kwa sababu hii ndio darsa. Kesho inshallah itakuwa ni darsa yetu ya mwisho. Na alhamdulillah tunasoma haya maneno na Mwenyezi Mungu anatupoza kidogo na manyunyu ya mvua. Na ndio imekuwa bahati kila tunapoweka darsa yetu katika takriba, tunakwenda sasa siku ya 3 mpaka ya 5 hii tunapata neema ya mvua. Yule bi mkubwa kaondoka, hakununua machungwa. Wa baada ya umaini, na baada ya siku mbili, iktarabat minhu imra'atun hamila, yule muuza machungwa alimuona mwanamke mwenye mimba anakuja na tumbo lake pale kwenye machungwa. Wasaalatuhu, naye akafika akauliza, hal hadha alburtuqala hamidatun ya sayyidi, haya machungwa yana uchachu bwana mkubwa, brother muuzaji, vipi haya machungwa? Fatadhakara durusa alajuza, yule jamaa akakumbuka, juzi yule bi mkubwa alikuja akanambia kwamba mke wa mwanaye ana mimba, anatamani machungwa machachu.
Chachu.
Sasa akaja mwenye mimba mwenyewe. Ingekuwa wewe ungemjibuje?
Machachu.
Kaja mwenye mimba mwenyewe Anauliza haya machungwa ni machachu? Yule akakumbuka, juzi nilikosa riziki kwa sababu ya kumpanga, lakini leo huyu kajaa mwenyewe kabisa huyu.
Allah.
Akajibu yule bwana, anasema yes, haya machungwa bi mkubwa dadangu ni machachu, nadhani yatakufaa sana.
Allahu Akbar.
Kam turidina minni, unataka mangapi nikupe? Yule mwanamke akasema wala wahida, sitaki hata moja.
Subhanallah. Subhanallah.
Huyu jamaa akajiuliza, nakosea wapi kwenye hii biashara? Hasa wala wahida, sitaki hata moja. Yule bwana anauliza, kwa nini sasa? Unajua kaishaanza kumind, vijana wanasema akaanza kumind. Kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Akasema hapana, siku mbili zilizopita alikuja hapa mama wa mme wangu kuja kununua nini? Machungwa. Akauliza kuna machungwa machachu kwa ajili yangu? Wewe ukasema unayo matamu. Lakini yeye leo katamani machungwa, akasema nenda pale njia panda kuna jamaa anauza machungwa matamu.
Msalie Mtume.
Nenda kanunue.
Salu ala nabi. Allahumma salli
Jamaa akasema na leo nimefanyaje?
ala
Nimefeli. Lakini nini? Yaani upigaji tu, kutengeneza tengeneza mipango, upige pige tu mipango. Yaani ni mtu wa mipango mipango, uongo uongo, kuibaiba tu. Lakini Qur'ani imeshatuambia utaishi maisha mazuri ukikaa katika takwa, maisha yako yatakwenda tu vizuri. Usikimbizane sana na huu ulimwengu ukasahau huku. Sikwambii usitafute kabisa. Usikimbizane sana ukasahau huku anakotutaka Allah tabaraka wa taala twende. Na ndio tukasema maneno ya Allah, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, atakayefanya mema awe mwanamke au mwanaume hali ya kuwa ana imani nzuri, shekhe, utatoboa tu, utatoboa tu. Lakini ukiwapanga panga watu utawapiga sana, lakini mwisho lazima upigwe. Katika kisa cha Firauni tumepata mazingatio makubwa, kawauaua sana watu, lakini mwisho lazima na wewe ukaangwe tu. Kama tudinu tudanu.
Tulani.
Yani we kama unavyowafanyia watu, ipo siku utafanyiwa tu. Ukiwapiga watu, ipo siku utapigwa, na utapigwa kizembe. Yani mpaka unafika nyumbani kwako unajiuliza, hivi na mimi ndio nimepigwa? Unajiuliza mimi ndio nimepigwa? Umepigwa.
Allah.
Sasa Qur'ani inatuambia wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atakayehofia kisimamo cha Mola wake, wanaha nafsa, akaizuia nafsi yake anil hawa, kunako matamanio, fa innal jannata hiya almawa, iwe iwavyo, hakika pepo ndiyo makao yake. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wa peponi,
Amin.
na iwe ni sababu baada ya Ramadhani kumalizika Ramadhani hii, iwe ni sababu ya kurudi katika sirata, katika njia.
Allah.
Hapa tuko vijana wengi sana, na laiti kama tutarudi katika sirata, Mwenyezi Mungu anasema la asqainahum ma'an ghadaqa wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Kuna kisa kinafanana na hicho. Kuna kisa kinafanana na hicho. Mtu alikula bata kwa sababu ya uaminifu tu.
Kaenda hija huyu, yale matumizi yakamuishia akiwa hija, akawa hana namna, akawa anazunguka katika majumba ya watu, sehemu ambazo wanatupatupa zile taka zile, anaangalia labda huu mkate mzima kidogo na kadhalika, lakini baadaye anakuta mkufu wa dhahabu katika yale dustbin yale, anakuta mkufu wa dhahabu. Anasema alhamdulillah, njaa zote zimeisha, nikirudi mimi kwetu ni tajiri. Anaingia katika haram ya Maka, watu wanazunguka ile Alkaaba, wanazunguka ile Alkaaba. Anasikia mmoja wa watu ananadi, anasema jamani, nani kaniokotea mkufu wangu? Uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Yule bwana akiutazama ule mkufu, sifa hizo hizo anazotangaza yule bwana. Una njaa, uko ugenini, halafu mkufu wa thamani ukiuuza umaskini bye bye, halafu mwenyewe kapatikana, halafu anauliza sasa, nani kaniokotea mkufu? She, tujipime tu, we utarudisha? She, mtu anachukua simu, mtu kasahau chooni, anaizima na anamjua kabisa ni fulani kaacha simu, anazima,
Na anamjua. Anatoa vitu.
anatoa betri, anatoa laini, anatupa mule mule, ana flash, alafu anatia mfukoni na haswali na laasiri.
Allahu Akbar.
Huyu mtu anakumbuka, anasema huyu mwenye mkufu ananadi fil harami, katika uwanja mtukufu kapoteza mkufu, niibe? Haiwezekani. Anamfuata yule mtangazaji, anasema mkufu unaousema na sifa unazotaja huu hapa. Anamkabidhi mkufu, na yule bwana alivyo kapokea mkufu wake, anamwambia alhamdulillah, Mungu akulipe kheri, mtu mzuri sana wewe, wa baada alkhairi janna, uende janna, Mungu akuhifadhi, hija yako ipokelewe na kadhalika na kadhalika. Yule bwana amin, amin, amin. Anajua baada ya dua kuna nini?
Kuna mzigo.
Kuna mzigo hapa, inshallah tutaonana. Akaachwa kama alivyo. Inshallah tutakuja tumalizie hiki kipande siku ya kesho.
Allahumma salli ala
Tuonyeshe uaminifu, na upigaji sio dili. Upigaji sio issue kabisa. We piga tu, lakini utakuwa unapiga kila siku, ufakiri unakuwa mbele ya macho yako, hautosheki. Lakini kama pesa au uchumi au riziki ukawa na baraka, huwezi kuhangaika kukimbia miji. Kuna watu wanahama wanakimbia miji kwa sababu ya kupiga piga tu, linafika hatua limebuma anahama. Lakini ukiridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku, utakuwa aghna nas, yani ni tajiri kuliko watu wote. Inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi mpaka Ramadhani inayokuja. Inshallah tunatoa fursa sasa kwa maswali ili kusudi tuingie katika dua, na hali yetu ya hewa leo mnaiona.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.